Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu akiwa ana hajat udhuia, ana gharaiz, na amempa na al-aql. Hajat udhuia ni kwa mwanadamu ana mahitaji ya mwili wake ili aendelee kuishi hapa duniani. Asiposhibisha mahitaji haya, huyu mwanadamu atakufa, lakini kabla yake atahisi athari zake. Mfano njaa. Hili ni jambo fitri la kimaumbile, ni katika nature ya mwanadamu. Ama gharaiz, hisia au instincts, mwanadamu ameumbwa na ghariza aina tatu. Ya kwanza ni albaqau au survival instincts. Mwanadamu ameumbwa na hisia ya kuhifadhi maisha yake. Hii ni katika nature ya mwanadamu. Pili, ameumbwa na ghariza ya an-naw', procreation instincts, ya kuendeleza kizazi. Tatu, ya at-tadayyun. Hii ni religiousness instincts, ni hisia ya kuabudu. Na ghariza zote tatu zina madhahir, zadhihirika katika mwenendo wa mwanadamu. Ya kwanza ya albaqa, mwanadamu atukia kifo. Mwanadamu ana hisia kutaka kumiliki. Mwanadamu ana hisia kudefend nafsi yake akihisi pana hatari na mengineo. Ghariza ya an-naw', kuendeleza kizazi, kuvutika kijinsia na upande wa pili. Alhanan, kupenda wazazi wako, kupenda wanao, nduguzo, urafiki na mengineo. Haya yote ni hisia za kimaumbile. Tatu, at-tadayun. Mwanadamu ana ihsas bil ajzi tabi'i. Kila mwanadamu ajihisi yeye ana udhaifu, ana kasoro, ana upungufu. Amuhitaji al-Khaliq, muumba alokamilika, ajaze lile pengo la udhaifu wake. Ndio tunaona mwanadamu asipopeleka ibada kwa Mola wa haki, atakwenda peleka ibada pasipo, atabudu ng'ombe, atabudu muradi lile pengo lijazwe kwa njia yote ile nyingine. Pia katika hisia hii kuna at-taqdis. Mwanadamu Ana maumbile ya kutukuza vitakatifu. Ya tatu ni al-aql. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu kiumbe aliopewa akili, mwenye kutafakari. Kazi ya akili hii ni kumwongoza huyu mwanadamu katika mienendo yake. Aweza akawa nahidhan raqiyan, amenyanyuka kisuluki, kimwenendo, au akapomoka akawa duni. Kwa akili hiyo mwanadamu hutumia kuhukumia vitu, kutukua uamuzi na namna kushibisha mahitaji yake ikiwa kuna option na khiari tofauti. Katika mahitaji ambao mwili wa mwanadamu lazima avipate, avishibishe, ndiyo aendelee kuishi hapa duniani. Hizi leo zaitwa alhajat alasasiya ama basic needs, na ziko katika hadithi iliyopokewa na Tirmidhi kutoka Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala laysa libni adama haqqun fi siwa hadhihi al-khisal baytun yaskunuhu wa thawbun yuwari bihi awratahu wa jilfu al-khubzi wal ma. Laysa libni adama haqqun ay hajatun. Mtume sallam katika hadithi hii atuelezea hizi basic needs, alhajat asasia ni zipi? Fi siwa hadhihi alkhisal. At-Tibi rahimahullah akisherehesha hadithi hii asema mausufun siwa mahdhuf, nao ni shay'un, ay laysa libni adam haqqun fi shay'in siwa hadhihi alkhisal. Kwa mwanadamu hana haki katika kitu isipokuwa katika vitu hivi vitatu. Vitu hivi ni dharura kwa kubakia kwake hapa duniani. Kwanza, baitun yaskunuhu ay daf'an lilharri walilbardi, lazima mwanadamu aishi kwenye maskani, ni shelter imkinge na baridi na joto la jua. Pili, wa thawbun yuwari ay yasturu bihi aurata, nguo itakaostiri uchi wake. Imma an ayuni nnas, watu wakimwona wasimwone yuko uchi, huyu ni mwanadamu aliotukuzwa, si hayawani. Au katika sala, kwa kuwa kustiri aura ni sharti katika sharti za sala. Tatu, wajilfu lkhubzi walma, kipande cha mkate na maji, ili mwanadamu aondoe njaa anoihisi kwa sababu ni mahitaji ya kimaumbile. Kwa hivyo haya mambo matatu ndiyo alhajat alasasiya, ni basic needs za mwanadamu, lazima avishibishe kwa mwanadamu kuendelea kuishi hapa duniani. Ili kuzishibisha, hapa yaja ghariza ya albaqau, survival instincts. Hivi vitu Mungu ameviumba vifanye kazi. We wataka kula, wataka kunwa, wataka uwe na maskani. Ghariza hii survival instincts, ndani yake mnakutukia kufa, kuna kumiliki.
Kuna self defense. Sasa kule kumiliki, lazima umiliki ndo uweze wewe kushibisha njaa yako, uweze kula, uweze kuwa na maskani, uweze kuwa na nguo ya kukustiri uchi wako. Uislamu haukumnyima mwanadamu kumiliki, tofauti na ukomunisti na ujamaa ulomnyima mwanadamu kumiliki na ukataifisha mali yote yawe ni mali ya serikali. Na Uislamu haukumwata mwanadamu amiliki kila kitu, bal Uislamu ukatofautisha ni ipi milki ya kibinafsi ambao mwanadamu aweza kumiliki, hii ni private property, na ipi ni milki ya umma, public property. Leo kwa bomolewa majumba kwa sababu watu wamejenga paka kwenye mito. Uislamu kitambo uligawanya tatu, kuna milki ya daula. Kwa hivyo sheria ikamwongoza huyu mwanadamu vitu gani aweza kumiliki. Pili, kwa njia gani? Uislamu ni dini iliyo na mwongozo katika kila nyanja ya maisha. Si dini tu ya mema kesho akhera, pia mazuri ya hapa duniani. Dini hii yataka mwanadamu anufaike navyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qasas aya 77 asema, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Ndiyo lengo kuu ni nyumba ya akhera, nyumba ya kudumu, Jannatul Khuld, iliyo na starehe na neema mbalimbali. Lakini tukilenga akhera, tusisahau fungu la maisha yetu hapa duniani. Uislamu, nimetangulia kusema, umemwongoza mwanadamu namna kutuma, njia zipi za halali, njia zipi za haramu. Ukifuata njia za halali, hiyo ni ibada na ina malipo mema. Ukishika njia za haramu ni maasia, ni adhabu. Amepokea Al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man talaba ad-dunya halalan ay tariqin halalin, mwenye kutafuta dunia bimaana akatuma kwa njia ya halali, tena istifafan anil mas'ala, lengo lake ni talabul iffa. Na iffa hapa ni kama alivyoifasiri Ibn al-Athir fi Nihaya, nao ni alkafu anil haram, kujizuia na haramu, wasuali minan nas, na kwenda kuombaomba watu. Kwa mtu atafuta kwa njia halali kwa lengo la kujitosheleza yeye, asende akaombaomba. Na isikitisha dini hii inkuwa dini ya ombaomba. Wasa'yan ala ahlihi ay li ajli iyalihi, aende mbio kwa lengo la kuwasimamia familia yake, wakeze, wanawe. Hawa ni watu jukumu lake Ni kuwasimamia yeye chakula chao, mavazi yao, malazi yao. Wa ta'atufan ala jarihi, na kumfanyia ihsani kitakachobakia baada ya kutekeleza jukumu lake, kuwasaidia majirani zake. Mtu sampuli hii laqiya Allah ta'ala yawm al-qiyama wa wajhuhu mithlu al-qamari lailatal badri. Mtu huyu atakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, hali ya kuwa uso wake wang'ara. Hii ni kutimia kwa nuru, tena wa ghayati sururi, na upeo wa furaha. Atakuwa kama mwezi unapokamilika lile duara lake. Waman talaba dunya halalan, mwenye kutafuta dunia, hii ni fadlan an yatluba haraman, seuze kutafuta haramu. Lengo lake ni lipi? Mukathiran, yeye ni ataka kukuza social standing yake katika jamii, si kujenga akhira yake. Tena mufakhiran ay ala alfuqara, iwe ni sababu yake yeye kufanya kibri. Basi huyu atakutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wa huwa alayhi ghadhban, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkasirikia. At-Tibi rahimahullah asema maana ya hadithi hii yasherehesha kauli yake Allah Ta'ala katika surati Ali Imran aya 106, yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku hiyo, siku ya Kiyama, zipo nyuso zitameremeta, zitang'ara, zitakuwa nyeupe, na zipo nyuso zitapiga kiza, zitakuwa nyeusi. Ndio mfano weupe na mng'ao wa mwezi Lailatul Badr, bimaana amepata aridha. Kinyume chake atakutana na Mwenyezi Mungu wa huwa alayhi ghadhban. Leo mfumo unaotawala duniani ni mfumo wa kibepari, wa kimagharibi, wa kirasilimali. Mfumo huu wa kuza tamaa ya kupindukia, ulafi usioweza kushibishwa na upapiaji usiojali halali wala haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Muslim an Anas radhiyallahu anhu asema, law kana libni adama wadin min dhahabin ahabba an yakuna lahu wadiyan akhar, lau mwanadamu angepewa bonde lote vali lojaa dhahabu, angetaka bonde jengine la pili. Walan yamla afahu illa turab wallahu yatubu ala man tab. Kwa pupa hiyo na tamaa ya kutaka ziada itaendelea kuwa naye mpaka yamtali ajaufuhu min turabi qabrihi, mpaka kanwa lake lijae mchanga wa kaburi lake. Atakufa akiwa bado ana tamaa ya ziada na ziada. Uislamu umemharamishia mwanadamu kumiliki mali kwa njia za haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya 188 Asema wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili watudlu biha ila alhukam litakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi wa antum ta'lamun wala taakulu amwalakum. Al-Baghawi katika tafsiri yake asema ay la yaakulu ba'dhukum mala ba'dhin bilbatil, asile au wasile baadhi yenu mali ya wengine kwa njia isokuwa ya halali. Watudlu biha ila alhukam, na mkatoa rushwa kwa mahakimu ili uweze kuila mali ile kwa njia ya haramu ilhali wajua. Na al-aklu bilbatil anwa', kula mali kwa njia ya haramu kuna njia tofauti tofauti. Yaweza kuwa bitariqi al-ghasbi, kunyakua, grabbing. Kuna kwa njia ya allahu, mchezo, game, nao ni kamari. Leo kuna sports pesa kama ilivyoelezwa na mengineo. Huku ni kula kwa njia haramu lakini kwa staili ya mchezo, na kuna kwa njia ya corruption. Na hii ndiyo mada yetu ya leo, na ndiyo anwani iliyogonga vichwa vikuu vya habari. Kwa ufupi, ndiyo talk of the country, kwa sababu corruption imefika level kuwa ni janga la kitaifa, ni hatari inayohujumu uchumi wa nchi. Leo hii economic crisis ambayo Kenya imefikia, sababu moja ni corruption. Na ili tudiriki mwozo huu namna ulivyofika na kuenea, Transparency International katika Corruption Perception Index ya mwaka 2017, Kenya imefika rank 143 kutoka nchi 180. 143 kutoka nchi 180. Nchi za Kiafrika ambazo rekodi yake ni mbaya kuliko Kenya ni Somalia, Southern Sudan, Libya, Eritrea, Burundi na Zimbabwe. Hizi nchi sita. Hizi nchi sita ukiziangalia kwa makini ni imma politically unstable ama ziko katika hali ya kivita. Kuna mchafuko wa kisiasa au ziko katika hali ya kivita. Na hii ni tabii nchi hizi kuwa katika hali hii. Ama nchi kama Kenya inayojifakhiri kuwa iko uhuru kwa zaidi ya miaka 50 kuwa katika hali hii, kwa hakika hii ni tishio kwa uchumi wa Kenya. Ushahidi wa pili ni msururu mrefu wa mega corruption scandal, kashfa za ufisadi tena zile kubwa. Naanza ya kwanza 1990. 1990s maarufu ni Goldenberg scandal. Kima kilichohusika ni Kenya shillings 100 billion. Ya pili 2004 wakati wa uraisi wa Mwai Kibaki, Anglo Leasing, ambao kihakika ni Anglo Fleecing, imeifilisi Kenya takriban Kenya shillings 4 billion.
2015 NYS, National Youth Service Scandal, na hii kuna NYS 1 na NYS 2. Ya kwanza ni takriban 800 million Kenya shillings. Ya pili ni 9 billion. NCPB, National Cereal and Produce Board, kashfa yake ni kwa kima ya 1.9 billion. Kwa ufupi, mikopo iliyokopwa kwa ajili ya miradi mikubwa, nusu yake imeingia mifukoni mwa wafisadi. Kembelecho wanaosema more borrowing, more spending, more stealing. Nusu yake imeingia kwenye mikono ya wafisadi. Kisha Kenya nzima twatahammal tabiat za hali hii. Nchi hii leo deni lake limefika 5 trillion, si million, si billion, 5 trillion. Raia wote wa Kenya leo takriban milioni 51, kila mmoja juu ya shingo yake lau itagawanywa ana deni la zaidi ya 90,000 kulipa deni hili. Ufujaji wa mali ya umma na corruption imefika viwango ambao kwa hakika ni vikubwa mno. Uislamu umeharamisha watu kufuja mali ya umma. Pili, Uislamu umeharamisha arishwa, hongo, bribery. Hii ina majina mingi, mlungula, kitu kidogo, chai, ina majina tungu mzima. Kwa hadithi iliyopokewa na Abu Daud an Abdullah bin Amr radhiallahu anhuma qala la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arrashi wal murtashi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewalaani arrashi, ay mu'ti rishwa, anayetoa ile hongo alaaniwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal murtashi ay akhidhuha, anaipokea ile hongo. Kwa wote wawili, mtoaji na mpokeaji, waingia katika laana ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nini arishwa? Ibn al-Athir katika An-Nihaya asema arishwa alwaslatu ila alhajati bilmusanaa, kufikia lengo. Wataka kitu wewe huwezi kukipata ila kwa mbinu hii ya kutoa hongo. Kemeo la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam halikukoma kwa laana tu, bal kwa waid. Nao ni hadithi iliyopokewa na Al-Bazzar kutoka Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu kwa Mtume, rehma na amani zimfikie, asema arrashi walmurtashi fi nar, mwenye kutoa hongo na mwenye kupokea hongo wote motoni. Aina ya tatu ya corruption ni ufisadi katika hukumu au ruling, na hii ni ma yu'ta liibtali haqqin au liihqaqi batilin, hutolewa kwa lengo imma Kuibatilisha ile haki. Haki ya huku waiondoe isende huko, au kusimamisha batil. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abu Daud an Abi Umama radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man shafa'a li ahadin shafa'atan fa uhdiya lahu hadiyatan 'alayha faqabilaha faqad ata baban 'aziman min abwabir riba. Yote yule atakaye intercede, atakaye shufaia, atakaye influence hukumu ikenda visivyo, badala kwenda kwa mwenye haki akapewa mwingine, akapewa zawadi akaipokea, basi huyu faqad ata baban adhiman min abwabi riba, huyu atakuwa ameingia katika mlango mkubwa wa riba. Corruption aina ya nne ni ile iliyosimuliwa katika iliyopokewa na Malik an Suleiman bin Yasar radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yab'athu Abdullah bin Rawaha yakhrusu bainahu wa baina yahudi Khaybar. Bwana Mtume rehma na amani zimfikie alimpa kazi Abdullah bin Rawaha apige hisabu mazao, produce ya Mayahudi wa Khaybar, kisha awatoze. Alipokuwa akifanya kazi hiyo kama ofisa wa Baitul Mal aliokuwa appointed kuifanya kazi hiyo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fajama'u lahu halyan min hali nisaihi, wakamkusanyia dhahabu, mapambo yale ya dhahabu ya wake zao. Faqalu hadha laka watajawaz fil qasmi, na hii bana twakupa wewe. Aina ya corruption hiyo. Ni officer wa state alotumwa kutekeleza jukumu. Bana wewe kebu punguza punguza kidogo, usituchaji full, underestimate. Faqala Abdullah bin Rawaha ya ma'shara al-yahud. Sikizeni jawabu ya masahaba waliolelewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa na shakhsia islamia, Islamic personality. Ambe enyi mkusanyiko wa Mayahudi, wallahi innakum lamin abghadhi khalqi llahi ilayya, hakika nyinyi ni miongoni mwa viumbe vya Mwenyezi Mungu ninavyowachukia zaidi. Na hii ni mpaka sisi leo kwa kunyakua kwao ardhi ya Filastini, kukalia kimabavu Al-Aqsa, kuwaua ndugu zetu Waislamu wa Falastini. Hii ndivyo yafaa iwe attitude ya Waislamu kwa Mayahudi. Abghadhu khalqullah. Wama dhalika bihamili an ahifa alaikum, lakini hilo halitonifanya mimi ni wadhulumu haki zenu. Fa amma ma aradtum min ar-rishwa fa innaha suhtun, amma ofa yenu ya kujaribu na kutaka kunihonga, asema hii ni as-suhtu, na suht ni mali ya haramu.
Wengine wakafasiri ni arishwa. Wa inna la naakulaha, sisi Waislamu hatuli mali ya haramu. Angalia msimamo thabit, msimamo wa haki. Faqalu bihadha qamat as-samawati wal ardh, kwa msimamo huu wa haki ndio mbingu na ardhi zikasimama. Bimaana kwa wao corruption na rishwa pia ni haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida aya 62 na 63 asema, watara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwan, utawaona wengi wao kati ya Mayahudi washindana katika kumuasi Mwenyezi Mungu na kula haramu. Fil ithmi wal udwani wa aklihim suht labisa ma kanu ya'malun, ni mabaya na maovu yaliyoje waliokuwa kiyafanya. Laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbar an qawlihim al ithm wa aklihim as-suht labisa ma kanu yasnaun. Lau wangewakataza watawa na wanavioni wao kwa maneno yao ya makosa ya haramu, uadui wao, ulaji wao mali ya haramu, labisa ma kanu yasnaun. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Ahmad an Jabir radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu aljannata lahmun nabata min suhtin wa kullu lahmin nabata min suhtin kanat an-naru awla bih. La yadkhulu aljanna, hata ingia peponi. Hii ni dukhulan awwaliyan ma'an najin. Kuna watu wataingia peponi bila kuingia motoni express. Bal hawa waliokula as-suht, mali ya haramu, wataadhibiwa kisha ndio waingie ikiwa ni Waislamu peponi. Tafsiri ya pili, hawatoingia peponi milele. Ini i'taqada halal alharami wa kana ma'luma min ad-duni bidharura, akiitakidi kuwa hii haramu ni halali, atakuwa amekanusha what is known in Islam by necessity, ma'lumu min ad-duni bidharura. Akikanusha ataingia motoni milele, wala ataingia peponi. Tafsiri ya tatu, muradi wake ni azzajru watahdidu walwaidu shadid, ni kukemea, kukanusha na kukataza kwa lahja iliyokali zaidi. La yadkhulu aljannata lahmun, ay sahibu lahmin, yule aliyekula haramu mwili wake ukanona kwa haramu, huyu ndiye hataingia peponi. Lahmun nabata minas suht wa kullu lahmin nabata minas suhti kanat an-naru aula bih, bimaana aula kwake yeye kuingia motoni, ili moto ule umtahirishe kule kuchomwa kwake, ule moto wamtahirisha yeye na ile haramu aliyekula. Leo kuna EACC, Ethics and Anti-Corruption Commission. Commission hii au tume hii ilibuniwa wakati Wa uraisi wa Mwai Kibaki alipotia sahihi tarehe 29 August 2011 the Ethics in Anti-Corruption Act. Bodi hii mpya ili replace the Kenya Anti-Corruption Commission na ilibadilishwa kwa kuwa ilikosa makali kupambana na corruption na ufisadi, ikaondolewa ikawekwa nyingine. Hii commission nyingine pia badala corruption si kuondoka kabisa, kupungua, bal imezidi na imevunja rekodi, imefika viwango iliyotia fora rekodi za nyuma. Pia kuna the Public Officer Ethic Act ya 2012, 2003. Kuna kanuni inayopanga code, mwenendo wa mtumishi wa umma. Hii pia haikufua dafu, iliwekwa mwaka 2003. Uislamu kitambo, tangu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo ni zaidi ya 1440. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaekea watumishi wa umma si code of ethic. Kwetu sisi hii ni dini, ni sheria, na hili lipo katika hadithi iliyopokewa na Muslim an Abi Humaid As-Sa'idi qal istamala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan min al-Asad yuqalu lahu Ibn Lutbiya ala sadaqa. Bwana Mtume rehma na amani zimfikie alimteua Ibn Lutbiya, huyu atoka katika kabila la Al-Asad. Kazi yake akusanye zaka kutoka Bani Sulaim. Hubwana akenda akakusanya. Aliporegea Madina kwa Bwana Mtume sallam, akamwambia hadha lakum wa hadha li uhdiya li, sema hii ni mali ya zaka iende kwenye Baitul Mal, na hii ni yangu mimi personal, nimepewa zawadi na Bani Sulaim. Ibn Lutbiya yuko transparent, aona amwekee Mtume sallam wazi, hakupokea kwa siri, na alipopewa alipewa dhahiri. Na alipofika Madina akamwambia Bwana Mtume sallam, hii ni mali ya zaka na hii ni zawadi nimepewa mimi. Mtume sallam akapanda mimbar, fahamidallaha wa athna alayhi wa qal ma balu amilin ab'athuhu fayaqul hadha lakum wa hadha uhdiya li, wana nini hawa? Mimi nampa kazi kukusanya zaka, akiregea aniambia hii ni mali ya daula ya Kiislamu na hii ni zawadi nimetunukiwa mimi. Afala qaada fi baiti abihi au fi baiti ummi hatta yanzura ayuhda lahu amla, angekaa nyumbani kwa babake na mamake Kisha aone zawadi hii aliyotunukiwa na Bani Sulaim baada ya kukusanya zaka, atapewa au hatopewa? Jawabu iko wazi, atapewa? Hapewi. Kwa hivyo kule kupewa kwake kumefungamana na ile kazi yake. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la yanalu ahadun minkum minha shay'an illa jaa bihi yawma alqiyamati yahmiluhu ala unuqihi ba'irun lahu rughaun au baqarun laha khuwarun au shatun ta'ayyaru. Zawadi yote atakayopewa, iwe ni ngamia, iwe ni ng'ombe, iwe ni mbuzi na kondoo, atakuja siku ya Kiyama yuko shingoni mwake. Ikiwa ni ng'ombe, atakuwa akitoa sauti ya ng'ombe, ngamia na mbuzi na kondoo hali kadhalika. Hii ni sehemu ya adhabu. Mtume akanyanyua mikono, Allahumma hal ballaght, Allahumma hal ballaght, ewe Mola nimefikisha. Kakariri mara mbili kutia mkazo ili aufunze umma wake mwenendo wa ofisa wa umma anapopewa jukumu la kuweza kulitekeleza, alitekeleze kwa sura ambayo yeye hatotukua kitu katika process ya yeye kufanya jukumu hili. Leo angalia afisa za kiserikali, wangapi leo watunukiwa zawadi? Wangapi leo in return wapokea kickbacks, wakipeana tenda kwa sura ambao ile gharama ya ule mradi huwa juu, kwa sababu yule mwenye kuitukua kazi ile akipewa zabuni atia katika gharama zake viwango vya juu vya pesa vya kutoa kama hongo, na wala kutoka mtumishi wa serikali aliyoko mashinani, aliyoko nyuma ya deski na mpaka aliyoko juu. Na kila mradi ukiwa ni mkubwa, basi ulaji pia unakuwa ni mkubwa zaidi. Ndugu zangu Waislamu, leo Kenya imedangana. Shida hii itatuliwe kivipi? Maoni yatolewao ni maoni na rai za kibinadamu. Sisi tunao dini ambao ni Uislamu. Bidhaa hii bora ya kipekee itokao kutoka kwa Muumba, ndani yake mna suluhisho kwa matatizo ya wanadamu kama haya. Lakini Waislamu tumenyamaa kimya. Huu ni wakati wetu sisi kuwapa wasiokuwa Waislamu alternative, badili kwa dini yetu, kwa janga hili lowalemea, lowataabisha. Sisi tuna suluhisho. Dini yetu yasema 1 2 3, dini ya haki, lakini imekosa walinganizi, salesmen watakao advertise, watakao rebrand, watakao package kwa sura ambaye hata asiokuwa Muislamu ataathirika nayo. Leo kibandiko kikubwa cha Uislamu ni propaganda iliyobandikwa na Magharibi ugaidi, dini ya ukatili, Dini ya umwagikaji damu, dini inaomregesha mwanadamu nyuma. Mazuri kama haya yamefitika. Nini sisi kama Waislamu hatuzitoi in the open, tukawaambia kwa Waislamu, enyi mliochanganyikiwa, shida hii Uislamu inao tatuo lake. Sehemu ya shida hii ni mfumo wenu huu wa kibinadamu. Leo kumezungumzwa mwisho pendekezo la wakuu wa serikali wafanyiwe lifestyle audit. Kila mmoja achunguzwe mali aliyonayo na mshahara wake, je, walingana? Nakumbuka wakati wa vetting wa maafisa wa trafiki, kuna mmoja amepatikana yuko Weighbridge, M-Pesa transaction yake ilifika 100 million. 100 million. Inshallah asile, asinwe, asitumie hata ndururu tangu atakapoajiriwa mpaka kustaafu kwake, mshahara wa Kenya Police haufiki 100 million. Lakini ni kama alivyosema Kavuludi, hii ni merry go up, merry go round. Huwa wewe watakuwa wewe leo Kikuti, kesho yule. Lakini ile 100 million si peke yake, atatukua yeye, itakwenda paka kwa base commander, itakwenda paka wapi? Paka juu kabisa. Hii ndio athari ya corruption. Hii lifestyle audit mujarrad kutajwa kwake imewatia kiwewe wingi waliokuwa mamlakani. Mwenye kusema nalengwa mimi, mwenye kusema tuhisabiwe sote, wenye kusema si kikanuni, waliotukua hatua mali, majumba waandikiwe wanawe, wakeze, wana makampuni majina tofauti tofauti ya kiajabu ajabu. Uislamu katika asr al-dhahabi, golden era ya khilafa, na tatakuwa zama za Khalifa Umar bin Abdul Aziz. Tukiwatukua al-khulafa ar-rashidun, tutasema hawa ni masahaba, hawa radhiyallahu anhum wa radhu anhu. Tumtukue Umar bin Abdul Aziz, ni khalifa miongoni mwa khalifa wa Bani Umayya katika khilafa ya Amawiya. Umar bin Abdul Aziz alijiliwa na baridi, postman. Zama hizo communication ya haraka ni barua inaopewa mpandaji farasi, tena wanaopokezana ili habari ifike kwa haraka. Lakini communication ikatatawar. Leo kwa kuja kwa internet imekuwa spidi ni haraka, watu waonana hapo kwa hapo live. Akafika nyumbani kwake kwa Umar bin Abdul Aziz usiku, akamwambia bawabu, a'lim amir almu'minin anna bilbabi rasulan, mwambie Amir almu'minin mlangoni mwake kuna messenger, huyo ametumwa na barua kutoka Amil, kutoka pembe ya daula ya Kiislamu iliyokuwa mutaramil atraf.
Khalifa Umar bin Abdul Aziz alikuwa karibu kulala, akajitayarisha, akatoa idhini, akaribishwa aingie. Alipoingia, fadaa Umaru bisham'atin ghalidhatin faajjajat nara, akaitisha mshumaa mnene, ulipowashwa ukatoa mwangaza na moto mkubwa, kwa sababu kuna ujumbe hapa. Akaanza kumuuliza yule messenger an hali ahli albalad wa man biha min almuslimin. Huyu ni khalifa anaihisi uzito wa jukumu. Alimamu alladhi ala nnasi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Imam ama amir almu'minin ama khalifa ni mchungaji, na siku ya kiyama ataulizwa wale raia walioko chini yake. Ndio Mtume sallam alikataa ombi la Abu Dharr al-Ghifari alipo request ala tastamilani, na hii ni hadithi iliyopokewa na Muslim. Kwa nini hunichagui kama amil katika jihaz ad-daula, structure ya serikali ya Kiislamu? Kuna khalifa ana wasaidizi, muawin, tanfidh, tafwidh, kuna wali governor, kuna amil ambaye anasimamia miji. Abu Dharr sahaba mwema akaomba Mtume amchague kama amil. Mtume sasa akamwambia wewe ni dhaifu, wa innaha la amana, na huu uongozi ni amana. Na yeye alikuwa ni mtu si dhaifu kwa maana kuwa ana huruma, mpaka uwe ni mtu strong kutukua uamuzi wa haki. Wa innaha lanadama illa man akhadhaha bihaqiha, na huu uongozi siku ya kiyama utakuwa ni majuto ila yule aloutukua na akatekeleza haki. Leo kila mmoja ataka uongozi, kila mmoja. Nini? Kwa sababu mtazamo wao ule uongozi ni ubwana na kujifaisha kibinafsi, si masulia. Wa ila watu wangeogopa kwa ukimbia. Umar bin Abdul Aziz akaanza kuuliza hali za Waislamu na mwenendo wa yule amil alomchagua yeye, wa kaifa al-as'ara, na bidhaa zikoje. Leo kuna VAT on petroleum product 16%. Nature ya uchumi wetu ni oil economy, tutegemea mafuta katika kila nyanja. Ikipanda mafuta bei zitapanda zaidi, pamoja na kuwa tayari sasa hali si hali, mpaka chakula. Leo piga hisabu, bei ya mkate mpesa nga 55, maziwa 60, mia na ngapi? 115. Ule tuwe mara mbili, 115 mara mbili ni 200 na ngapi? 30. Kwa mwaka ni ngapi hizo? Elfu zaidi ya elfu ngapi? 6. Kuna watu wapata mishahara chini ya 6,000, waishi chini ya khat al-faqri, below poverty line. Ikizidishwa itakuwaje hali zao? Nini?
IMF, World Bank wana mikopo. Mikopo Kenya shillings imefika 5 trillion. Kulipwa kwao kupitia bajeti ni zaidi ya 800 million Kenya shillings. Hii ni takriban zaidi ya nusu ya bajeti. Revenue collection Kenya ni 1.9 billion. Ukitoa zaidi ya milioni 800, ina maana zaidi ya 50% ya mapato yaenda kulipa deni. Kwa hiyo lazima kukopwe deni, si kwa ajili ya maendeleo jamaa, kwa ajili ya kulipa nini? Deni. Ndoona nchi hii haina budi kutozwa tena VAT, Value Added Tax. Hii ni dhariba ya thamani ya ziada. Umar bin Abdul Aziz auliza bei zikoje? Bimaana anahamu bei ziwe nini? Ziwe chini. Jukumu la daula kumwezesha kila raia ashibishe mahitaji yake kimsingi: chakula, mavazi, malazi. Ndiyo tuseme tumefanikiwa, ndiyo uchumi umekuwa. Akauliza juu abna almuhajirin al-ansar, wapita njia, mafukara, wa hal a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, je, amempa kila mwenye haki haki yake? Je, yuko mwenye kumshtaki mashtaka? Kiislamu hakuna above the law. Mpaka khalifa mwenyewe kuna kadhi maalum madhalim, apokea malalamiko ya watu na mashtaka yao kwa mtawala. Akamuuliza alhasil yote yaliyohitajika. Alipomaliza yule messenger sasa amuuliza, ya Amir almu'minin, kaifa haluk, koje hali yako, watoto wako, afya yako? Alipoanza maswali haya, fanafakha Umaru ash-sham'ata faatfaaha binafkhatin, ule mshumaa mkubwa ulipowashwa uliotoa mwangaza mkubwa, Umar bin Aziz akaanza kuuvivia akazima. Kisha akaitisha kijana wake amletee taa ya utambi. Fadaa bifatilatin la takadu tadhiu, mwangaza wake dhaifu. Ile rumu iliyokuwa iking'aa kukaingia kiza kidogo. Kisha akamwambia, salma ahbabta, sasa ulize utakalo, mambo ya kibinafsi niulize, wanangu, jamaa zangu. Yule messenger akashangaa, akamuuliza, lakini anadukuduku. Akamuuliza, mbona ya Amir al-Mu'minin, nilipokuja mwanzo uliwasha ule mshumaa, nilipoanza kukuuliza wewe juu ya hali yako na watoto wako ulizima. Akamwambia, uliponiuliza wewe kuhusu hali yangu, hili ni jambo private, binafsi. Ama nilipokuuliza mimi kuhusu Waislamu na hali zao, ule mshumaa ni mali yao na mali ya Mwenyezi Mungu, kwa hivyo ilitumika katika kazi yao. Lilipokuwa jambo langu mimi binafsi, kwa kuwa sina haki kutumia mali ya serikali, mali ya umma, ndo nkaleta taa ya utambi. Angalia, kuna lifestyle audit kuliko hii taa. Angalia Nazaha, angalia uadilifu. Mwisho nikitamatisha maudhui yangu, Muislamu aamini kuwa kesho ana hisabu ya mgoja kwa Mola wake, si tu accountability ya wanadamu. Akifa kuna hisabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amepokea Tirmidhi an Ibn Mas'ud radhiallahu anhu kuwa Mtume rehma na amani zimfikie asema, la tazula qadamu ibn adama yawm alqiyamati min indi rabbih hatta yusalu an khamsin. Mwanadamu siku ya Kiyama hatoweza kunyanyua guu lake kutukua hatua moja mbele ya Mola wake mpaka aulizwe na ajibu juu ya mambo matano. Kwanza, an umrihi fima afnahu. Mungu atamuuliza an umrihi, umri wa mwanadamu ni yale maisha unaoishi hapa duniani mpaka kufa kwako. Uulizwe fima afnahu, ay sarafahu, umeutumia kwa njia gani? Wa an shababihi fima ablahu, na ubarobaro wake ni asset, ni rasilimali. Ndipo Mwenyezi Mungu atatuuliza siku ya Kiyama. Badala mabarobaro kuhisi au jamii kuhisi kuwa vijana ni kero katika jamii, mabarobaro ni nguvu, ni thamani, ni asset katika jamii, ni age group ambao mwanadamu ni mwepesi, ni jasiri, ni shujaa, mpenda mageuzi, mabadiliko, mpenda kujaribu vitu vipya, mwepesi wa kujitolea. Fima abla, ujana huu ameupoteza kwa njia gani? Sisi leo twapiga mayowe, vijana wamekuwa watundu, hawakuwa kwa sadfa. Partly ni wewe wenyewe na sisi kama jamii walezi, lakini kuna mkono wa nje. Na nitapiga mfano mdogo. Zipo nyimbo leo tofauti tofauti. Kuna wapenzi wa blues, wapenzi wa reggae, kuna wapenzi wa rap music, kina Tupac, kina nani. Hizi ukizitaamali za glorify gangsterism, za kuza watu kupenda uhuni, ujambazi. Pili, kuna t-shirt zenye ujumbe. Sitaona huu ujumbe hauna maana. Bad boys. Bad. Mwisho ha boys wankuwa nani? Wankuwa bad kweli. Kuna vibugizi wa vitumiavyo. Kwa vote hivi vachangia hawa kuwa hivi. Kwa ujana ni asset. Kwa kiyama Mwenyezi Mungu atauliza ujana wako, ubarobaro wako umetumia vipi? Tatu, wa an malihi min aina iktasabahu, na mali yake ameituma vipi? Amin halalin au haram, kwa njia halali au kwa njia haramu, kwa corruption, kwa hongo. Wa fima anfaqahu, umeitumia vipi? Fi ta'atin au ma'siyatin, katika taa au katika maasiya. Wa madha amila Fima alima. At-Tibi rahimahullah asema hapa staili ya kuulizwa imebadilika. Hakusema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa an amalihi madha amila bih, hakumuuliza amali yako umeitenda vipi, wa madha amila fima alima. Kwa nini Mtume yuwa signal hapa bi anna alilma muqaddamatu alamal, kabla hujatenda amali yoyote mwanzo lazima uwe na nini? Elimu muhimu. Ndugu zangu Waislamu, twajifakhiri wala tusione haya wala tusiche kusema kuwa sisi twajifakhiri kuwa ni Waislamu ambao dini yetu ni dini ya haki, mfumo kamili utokao kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni suluhisho kwa matatizo yanayowakumba wanadamu, likiwemo tatizo kuu leo linalohangaisha Kenya, nao ni shida ya corruption. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim al-barru karim. Natukua fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma fuk asrana wa afi mubtalana washfi mardana warham mautana wakfina ma ahammana min umuri dinina wa dunyana wa kun lana haythu kunna واختم لنا بالحسنى برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.